Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye update za leo. Na enjoy sana kukusogezea habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana kwenye sport, na kazi yangu nadhani ndio hiyo, kuhakikisha mwana Bina Update nafahamu zote habari, notification zote ambazo zinafanya vizuri kwenye social media sehemu mbalimbali kuhusiana na sport. Na leo nitakusogezea mechi ambazo zinacheza leo. Baada ya hapo nitakusogezea msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyokaa. Pia nitakusogezea wafungaji bora ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi yetu kwa kufunga magoli ambayo ni magoli ambayo yamewafanya kuwa vinara wa wafungaji bora kwenye ligi yetu NBC Premier. Leo Disemba 24, ambapo kuna mechi zitacheza mida saa 8 na saa 10. Tutakuwa na mechi mbili tu leo, ambapo EF atakuwa anamkaribisha Mtibwa Sugar. EF atakuwa nyumbani na hiyo mechi itachezwa mida saa 8. Na mida saa 10 tutashuhudia mechi nyingine ambayo ni Ruvu Shooting atakuwa anamkaribisha Namungo, ambayo hiyo mechi itachezwa mida saa 10. Na kesho bwana kutakuwa na mechi nyingi, mechi kama 4 hivi ambazo zitacheza. Pia Disemba 25 tutashuhudia mechi ya Mbeya City na Tanzania Prison, ambapo hiyo mechi itachezwa mida saa 10. Pia bwana kuna mechi itachezwa mida saa 12 na robo, ambapo hiyo mechi itachezwa Kagera Sugar atamkaribisha Geita Gold mida saa 2 dakika 15. Kutakuwa na mechi nyingine ambayo itakutanisha Azam atamkaribisha Yanga Africa. Mechi ambayo inatazamiwa kwa vitu vingi sana, kwa sababu kumekuwa na vitu vingi na mechi itakuwa na mvuto sana, kwa sababu kuna mashabiki wanajiuliza watamuona Faisal, kwa sababu kumekuwa na fununu Faisal amesajiliwa na kwenye dirisha dogo lilofunguliwa hivi karibuni, Faisal atakuwa amesajiliwa na Azam, na vitu vimekuwa vingi sana kwenye social media na mambo yamekuwa mengi, kwa sababu watu wanajiuliza hiyo mechi atashuhudia Faisal akitumikia Azam. Sogezea hii nitakusogezea pia na msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyokaa. Yanga Africa anaongoza ligi akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 44, ambaye ndio kinara wa ligi kuu NBC Premier, akifuatiwa na Simba nafasi ya pili. Nafasi ya pili imeshikwa na Simba. Simba ambaye amecheza michezo 17 akiwa na pointi 38, ambaye ameshika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu imeshikwa na Azam FC ambao kesho anaenda kukutana na Yanga bana, ambaye yeye amecheza michezo 17 akiwa na alama au akiwa na pointi 37, ambaye ameshika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne imeshikwa na Singida Big Star. Singida Big Star ambaye ameshika nafasi ya nne akiwa na amecheza michezo 17 na yeye akiwa na pointi 31. Alafu nafasi ya tano imeshikwa na Mtibwa Sugar ambao wanacheza leo, ambao watakuwa ugenini wakicheza na EF wakiwa na alama 17, wakiwa wamecheza michezo 17 wakiwa na pointi 24. Namba 6 imeshikwa na Kagera Sugar akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 23. Pia Geita Gold ameshika nafasi ya saba akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 23. Nafasi ya nane imeshikwa na KMC ambayo amecheza michezo 17 wakiwa na pointi 22. Nafasi ya tisa imeshikwa na Namungo FC akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 22. Namba 10 imeshikwa na Mbeya City akiwa amecheza michezo 17 akiwa na alama au akiwa na pointi 21. Alafu namba 11 imeshikwa na Tanzania Prison. Tanzania Prison ambaye ameshika nafasi ya 11 akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 18. 12 imeshikwa na Dodoma Jiji ambaye amecheza michezo 17 akiwa na pointi 18. Nafasi ya 13 imeshikwa na Coastal Union. Coastal Union ambaye amecheza michezo 17 akiwa na pointi 15, akiwa na pointi 15. EF ameshika nafasi ya 14 akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 14. Ruvu Shooting ameshika nafasi ya 15 akiwa na point, akiwa amecheza michezo 10 na akiwa amecheza michezo 17 akiwa na pointi 12. Polisi Tanzania wameshika nafasi ya mwisho kabisa wakiwa wamecheza michezo 17 wakiwa na pointi 9 na wamekuwa ndo wamefunga mkia kwenye msimamo wa NBC Premier kwa muda huu sasa hivi, baada ya kuna mechi nyingine zitachezwa nyingi. Kama ulivyoona bana, mambo ndio yalivyo na vitu viko hivyo kwenye msimamo wetu wa ligi kuu NBC Premier. Wewe kitu chako cha kufanya ni kitu kimoja. Comment hapo chini uniambie wewe unavyoona chama lako yuko nafasi ya ngapi, au ulikuwa unatamani akae nafasi ya ngapi? Vipi kesho, mechi ya kesho Yanga na Azam, yupo unampa ushindi? Nipe hapo comment yako, baadaye narudi kuitazama kwa sababu ni kazi yangu kufanya kitu kama hicho. Na baada hapo fanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kuwa unapata notification zetu kila tunapoweza kudondosha notification mpya kila siku. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.